Mkuu wa mkoa wa Mtwara Gelasius Gaspar Byakanwa amewapongeza wananchi ambao wamechukua tahadhari dhidi ya maambukizi ya ugonjwa hatari wa COVID-19 ambao unasababishwa na virusi aina ya corona. Akizungumza Safari Media, mkuu wa mkoa huyo amesema kuwa wapo wananchi ambao tayari wameshachukua tahadhari juu ya ugonjwa huo, lakini wapo wananchi ambao bado hawajachukua tahadhari hiyo, hivyo amewataka kuchukua tahadhari hiyo mapema.
Kinachofanyika kwenye mikoa yote kinafanyika kutokana na resources ambazo mkoa umezikusanya na kuchukua tahadhari. Kwenye kikao changu hiki mmemwona nikimuondoa RMO. RMO yule ananiletea mahitaji ya sisi tuanze na sisi kupulizia kwenye mabasi yanayoingia na kutoka ndani ya mkoa, lakini yanayoingia, kwa sababu tusipochukua tahadhari hiyo ina maana tunaweza kupata maambukizi kutoka kwenye mikoa ambayo tayari imeshaambukizwa kwa wingi. Kwa hiyo ni kutokana na mahitaji hayo tutakaa sasa tuone tunazitafuta hizo resources ili ndani ya muda huu na sisi tuanze kuchukua hatua hizo. Ofisi yangu inachukua kwa umakini sana na kwa tahadhari kubwa, na tutafanya kila lililoko ndani ya uwezo wetu kuhakikisha na sisi tunachukua tahadhari.
Aidha, ametoa onyo kwa wananchi ambao wanatoa taarifa za kupotosha kuhusiana na ugonjwa huo na kuwataka wahakikishe wanakuwa makini na kuchukua tahadhari.
Na misongamano mjini. Nitoe onyo kwa wale wanaobeza na kudharau ugonjwa wa corona. Ugonjwa huu upo serious na umeua mamia ya watu. Kwa hiyo sio swala la kuanza kubezana. Lakini waandishi wa habari, niwaonyeshe kwamba sisi binadamu ni complex. Sisi mwaka jana tulitegemea kuwa na kimbunga hapa, hakikutokea. Wanamtwara wakasema kiko wapi kimbunga chenyewe? Unaelewa? Kwa hiyo sishangai sana kwa human nature kuanza kusema haupo.
Ameliagiza jeshi la polisi kupitia kitengo cha usalama barabarani mkoa wa Mtwara kuhakikisha wanasimamia vizuri swala zima la daladala ambazo zinabeba abiria ambazo zinajaza kupita kiasi.
Nimekwisha mwagiza RPC kupitia kwa traffic officers kwa maana RTO kuhakikisha wanasimamia ujazaji wa abiria kwenye magari na kuhakikisha magari yanayosafirisha abiria yote yanachukua tahadhari. Nimeuliza swali kama sisi mkoa wa Mtwara tunafikiria onekana umekusanyika hivi. Nalo bado linarudi kwenye human complex, yani mwanadamu huyu, akili ya mwanadamu, kwamba mzazi badala ya kumfungia mtoto inakuwa ni shida. Lakini na wazazi wenyewe lazima tuwe kwanza kwa watoto wanahitaji kuelimishwa na wao. Nimeona kuna video clips zinazoonyesha kuna watoto ambao wameshaanza kuchukua tahadhari wao wenyewe. Lakini unakuta kwamba kama mzazi huyu ndio wa kukurupuka asubuhi ameondoka kwenda kufanya shughuli zake, amemwacha mtoto, mtoto anamwacha na nani. Tunaendelea kutoa elimu na kutoa tahadhari kwa wazazi kuchukua kuhakikisha watoto wao wanakuwa kwenye mazingira salama. Serikali yetu haijazuia shughuli za uzalishaji. Serikali yetu imetaka watu kuchukua tahadhari kwenye maeneo wanayotumika kuzalisha. Sasa tahadhari hizo zinazochukuliwa tunaendelea kuzimonita kwenye kila maeneo. Siwezi kusema completely kila watu wameelewa. Wapo ambao ni wabishi, wapo ambao hawataki kuelewa, lakini tukifika tukayatambua maeneo ambayo yanaonekana kuwa ni hatarishi, tutapaswa kuingilia kati.
Mpaka sasa kwa mkoa wa Mtwara hakuna mgonjwa yeyote ambaye amebainika kuwa na virusi vya korona.